Wewe ndio Ndolo, si ndio?
Kujitolea.
Mimi ndio Ndolo, kwani mimi ndio Ndolo.
Eh?
Eh.
Wewe fanyanga kuna nguvu sana, si ndio? Unaenda gym, kuna nguvu mingi sana, si ndio?
Eh. Eh.
Eh?
Iwe kama Yesu sina shida.
Sasa
Acha nikufe.
ndio nimekupata leo.
Eh.
Eh?
Ndio utapatikana.
Nili.
Guys, jamani, OCS is not giving up. OCS a give up kabisa, amekasirika. Guys, mmeona vile OCS ana address nini amesema Mazuri amwende ati kwa nini Mazuri alihama kwa nyumba yake bila kumwambia? Kwa nini Mazuri alihama kwa nyumba yake bila kumwambia? So anataka, amekasirika vile Mazuri alisave kale katoto kasichana. So he's so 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 mad at Mazuri. Anasema Mazuri aende tu, atampatia kazi, atakuwa anamlipa vizuri. Alafu hapa namba 2 pia naambia Ndolo, Ndolo, I can see wewe si mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri, why don't you join my crew? Kuja tu uingie kwa maboys wangu, wewe unaweza fanya kazi vizuri. Umeona hii mchezo yenye wanacheza? Did you know? Umeona hii mchezo ilianza na kwa Dev. Usisahau huyu Chorea wanafanya kazi pamoja na OCS. Sasa huyu Chorea si umeona alichukua kina Champe, akachukua kina Elvis. Haya, hapa si umeona pia the same same wakina Champe ndio hao wametoka wameenda kumchukua Mofa wa 2K. Haya, sasa saa hii unaona anataka OCS anataka kumchukua Ndolo kwa sababu anajua Ndolo ni wa nani? Ni rafiki ya Mazuri na ni kama security wa Mazuri. So unaona at the same time akisoma comments kwa Senior Dev anajua watu wanamwambia chukua Ndolo, chukua Ndolo kufanyia kazi, Ndolo ni mzuri. So now anataka kumchukua huyu Ndolo amfanyie, anataka kuchukua huyu Ndolo juu anajua akisoma story from the word go, Dev na Ndolo walikuwa na ma misunderstanding pale chini, they had their differences up or down. So anataka kumchukua Ndolo ili akuwa anamtuma Ndolo kukuja kumsumbua Senior Dev, kwa sababu amesema akishamalizana na Mazuri atamwendea Ndolo, akishamalizana na Ndolo atamwendea nini, DCI Tom, akishamalizana na Tom anamkujia Dev, kwa sababu anasema Dev ndiye alianzisha hiyo maneno. Dev ndiye alianzisha hiyo maneno. Sasa anataka kumtumia Ndolo, Ndolo akubali ili Ndolo a get back at Dev, na pia ili Mazuri akose nguvu, kwa sababu Mazuri Ndolo ni rafiki yake. So vile Ndolo ni rafiki yake, pia Ndolo vile ako na nguvu, so ukitembea na mtu mwenye ako na energy, so unajua anakudefend. So anataka they know where they hit and they know it, kwenye wana hit it hurts the most. Wanatafuta na njia nyingi wanatafutia. Kama sasa saa hii tukiangalia like now vile wamechukua Mofa, unajua sasa Mofa naye atasema ukweli wa J, kama vile wakitaka kujua tupeleke kwa kina J kwao, Mofa ndio huyo. Tupeleke J anafanyaga nini, J tunaweza mpata wapi, J tunaweza fanya, yani wanajua tukimtafuta, tukitaka kujua the whereabout ama information yote tunataka, we are gonna use huyu. Kama vile saa hii wanatumia wakina Champe, juu Champe wamewatumia kwenda kujua kwa sababu Champe na Elvis wanajua kwa J. Na mmeona vile Champe amebehave. Champe mtu amekuwa akibisha mlango, Champe anaanguka chini. Champe wakienda mission, Champe ndio huyo anakimbia mbio. Anaanguka chini. Inabidi watu waachane na kufanya hizo mission zenye zimewaendea, waanze kumng'ang'ania Champe, yani anakuwa mzigo. Lakini did you see what Champe did to J? Champe alipatia J teke ambayo nili rewind like 3 times kuhakikisha ni huyu ndio ni Champe tunajua ama ni Champe mwingine anaitwa Blackie. Wow. Mofa, Mofa, Mofa. Ukachukua tu mtoto tu hivi ukapeana. Yaani Mofa nimekusikia vizuri. Ukasema nyinyi mmechukua vitu vidogo, mmechukua vitu vidogo. Mungechukua vitu vikubwa sana za huyu. Akamuuliza nataka na Elvis ndio huyo. Nataka nichukue ni nini yake anapenda sana. Ya nini yake anapenda sana, ako na watoto? Wakasema yeye ako na watoto. Okay, sawa. Akasema hata mtoto mmoja amelala huko, ngoja niende nikuchukulie. Imagine Mofa akaenda akabeba mtoto, vile alimbetray kweli, yani wasaliti, yani yule unasikia kikulacho kinguoni mwako. Akachukua mtoto ndio huyo akapeana. Kwanza alitoka naye akiwa amembeba mwenyewe. And then mkiangalia pia hiyo story hapo vile ilianza, Elvis alichukua chupa ya mtoto ya maziwa akaanza kuinyonya. Ile ni kumaanisha waona hii chupa tuaenda na huyu mtoto na hata hii chupa nitaihitaji, manake mtoto atumie kunywa maziwa.
Elvis akaanza kumuingiza maneno Jay, anamwambia, Dave ni rafiki yako, yani unataka kuniambia Dave tangia ulianza kuwa mgonjwa Dave hajajua? Hata sisi tulikuwa tunatembea tu tukaona tu tukupitie juu ni karibu na hapa, tukaona tukupitie, hata hajatutuma. Kwa hivyo unataka kuniambia sasa nani Champe aliingilia ndani aka interrupt na hiyo story. But do you know nani Mofa, not Mofa, Elvis alirudisha hiyo story tena akasema, yani unataka kutuambia Dave hajai kuja kukuona? Dave ni rafiki gani huyo? Rafiki mzuri ni ule anakuja kuona wakati wa shida. Yani akaongelelea hapa akiingiza moto, akiingiza moto ili Jay akasirike. But Jay naye alijua mimi naongea tu na nyinyi ni watoto. Jay aliwaambia nini? Unajua nyinyi ni watoto wadogo, amjui maisha vile inaendaga. Uzuri wa Jay ali understand. Pasipo kujua ametumwa. Imagine bibi ya Jay alimpigia, imagine Bella alipiga simu Jay akamwambia I'm busy. Na kumbe hata ni kama Bella alikuwa atakumwambia, wajua nini, wamechukua hao wankuja nyumbani, hawajakuja kwa uzuri, be careful. Jay naye akamwambia mimi niko busy. Imagine Bella akakatiwa simu hivyo, mbona akanyamaza. Imagine tu vile ime happen. Yaani hii mambo inaenda vibaya, inaenda vibaya. Do you know sasa saa hii sasa itaenda kucost, and then wamechukua pia pesa ya JJ himself is sick. Pia madeni ndio hayo tena, wanamwongeza shida juu ya ingine. And then sasa vile wamechukua huyu mtoto, do you know it's gonna cost a lot? Itacost mambo mengi, itacost pesa, itacost mambo mengi ndio kuanza kufuata huyo mtoto. Na tena unajua tu tena commission ina costing hata maisha ya watu. Unajua mwingine mnaenda naye saa zingine amrudi naye wanamkidnap pia, unaona, ama mwenye una involve hapo pia baadaye wanakuja wanamfuata, kama vile unaona Njagi vile alikuwa kwa hii story, saa hii is missing. Unaona yani tangia hii story ya Grace ilianza tu, tangia hii story ya Grace ilianza, guys, mmeona watu wangapi wanaumia? Mmeona watu wangapi inaendelea kuescalate? Yani story inaendelea kuescalate, haipoi tu na kupoa, na watu wanaendelea kumiss, huyu ana miss, huyu anaenda, huyu anaenda, yani inakuwa hujui ufate yupi, hujui ufate yupi. Kama sasa ona huyu msichana says alisaidia hawa nini tupate huu mwizi ili atupatie Grace kwenye yuko. Do you know now hii kitu inakuwa like losing one soul, getting one soul and losing another. Hapa tumepata Grace, hapa tume lose Sez. Na watu wengine wanapotelea wakipotelea. Ona what Elvis they are doing. Na Elvis mumeenda mbio na mumeenda mbio sana. I'm telling you, mimi sidhani kama mtatoboa. Mimi sidhani kama mtatoboa walai. Guys, let's gather here and pray for Jay na tuprayie Dave pia mambo yake iende sawa, kwa sababu walisema watamwendea pia Anita, wataendea pia Jay nani Dave. Na unajua wakina Shampe wanajua kwenye Dave anaishi, wanajua jua mambo mengi. Do you know guys, let's just gather here tuombee tu Dave na hao wakina Jay. Si sawa guys, watu wangu, I love you, mshinde poa.